Nataka tuombe sasa, niweze kuleta neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza ya kwamba the power of resurrection, Mungu wetu na Baba yetu, natangaza ya kwamba hizi nguvu ambazo zilifufua Yesu kutoka kwa wafu, ndiyo Bwana ninatangaza ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu. Natangaza dakika hii ya kwamba kuna jambo unaenda kutenda ndani ya maisha yetu, kuna jambo unaenda kutenda ndani ya Kenya nchi yetu, kuna jambo unaenda kutenda ndani ya vijana yetu katika jina la Yesu. Najua ni msimu wa vijana kufunga shule, watoto wanafunga shule. Nakataa maaccident zote katika barabara zetu, nakataa maaccident zote katika mashule zetu katika jina la Yesu. Nguvu ambazo zilifufua Yesu kutoka kwa wafu, hizo ndizo nguvu ambazo ninatangaza ndani ya watoto wetu. It shall be well with them. It shall be well in our journey. It shall be well in our health. It shall be well in the name of Jesus Christ. Oh my God. Natangaza hakuna maaccident ya pikipiki itakayefanyika. Hakuna accident ya magari itakayefanyika. Hakuna maaccident itakayefanyika ndani ya barabara zetu katika jina la Yesu. Natangaza ya kwamba wale wanapotoka leo, wale watatoka kesho, wale watatoka kesho kutwa, it shall be well with them in the name of Jesus Christ. Oh my God, walinde hata wale wanafanya mtihani wa kidato cha nne. Natangaza ya kwamba neema Bwana ikawatoshe. Wale wanafanya mtihani wa KPSEA, natangaza neema iwatoshe katika jina la Yesu. Hakuna mwagaji wa damu katika Kenya nchi yetu, hakuna mwagaji wa damu katika mashule. Ukalinde watu, watoto wetu, na ukaonekanie kwa jina la Yesu. Nimeomba na pia kushukuru. Bwana apewe sifa. The power of resurrection. Bwana apewe sifa. Nguvu ambazo zilifufua Yesu kutoka kwa wafu. Bwana apewe sifa. Najua watu wengi wanaangaliaga nguvu za hii dunia. Kama jana juzi niliona viongozi wetu, niliangalia kwa runinga nikaona kumbe hata security inaweza kuondolewa. Bwana apewe sifa. Na mtu akae bila security. Bwana apewe sifa. Na ni mtu ambaye alikuwa na security kubwa sana. Lakini there is power of resurrection. Bwana apewe sifa. Unaweza kupatiwa mamlaka mengi, unaweza kupatiwa maaskari mengi, unaweza kupatiwa uongozi mwingi, lakini kuna uongozi mmoja ambao unataka kupatia siku ya leo through the blood of Jesus Christ. Oh my God. Bwana apewe sifa. The power of resurrection. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mathayo chapter 8 from verse 1 to verse 9 inasema hivi: after the seventh day, down the first day of the week, Mary Magdalene and the other Mary went to look at the tomb. Verse 2. There was a violent earthquake, for an angel of the Lord came down from heaven and going to the top, rolled back the stone and sat on it. Verse 3. His appearance was like a lightning, and his clothes were white as snow. The guard were so frightened to him that they shook and become like a dead man. Verse 5.
The angel said to them, to the woman, do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus, oh my God, who was crucified. Verse 6. He is not here, he has risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Verse 7. Then go quickly and tell his disciple, he has risen from the dead and is going ahead of you into Galilee. There you will see him. Now have told him you. Verse 8. So the woman hurried away from the top, and afraid yet filled with joy, and ran to tell his disciple. Suddenly Jesus met them, greeting and saying, they come to him, despise his feet, and not be afraid. Go and tell brother to go to Galilee, they will see me. Bwana bebe sifa. Ni wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa. Na ukumbuke pale mwanzo Yesu Kristo mwana wa Mungu alisema ya kwamba ninaweza kubomoa hili kanisa, hii jengo na siku kidogo, na niweze kuijenga kwa masaa kidogo. Bwana bebe sifa. Biblia inasema ya kwamba na Yesu Kristo ndiye alisema nitakufa na nikafufuka. Bwana bebe sifa. Kwa hivyo kuna nguvu katika ufufuo. Bwana bebe sifa. Wale walinyang'anywa security wajue kuna Mungu katika ufufuo. Bwana bebe sifa. Biblia inasema ya kwamba walimshika Yesu wakampeleka kwa Pilato. Bwana bebe sifa. Kama vile Kenya kunaenda siku ya leo, kuna bunge la Senate, kuna bunge la kimataifa. Yesu alipelekwa mahali pale. Bwana bebe sifa, na akahukumiwa kwa mambo kadhaa. Bwana bebe sifa. Lakini Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati Pilato alipelekewa Yesu, aliona yale mambo yote amestakiwa sio ya ukweli, akasema ya kwamba nimenawa mikono, vile mungetaka kufanya na huyu Yesu, henda mufanye. Bwana abebe sifa. Inafikanga wakati wewe mwenyewe unaona umefika kwa ukuta, Mungu anashukulia maisha yako, anashukulia mama yako, anashukulia taifa lake, anashukulia kanisa lake katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo, wakati Pilato alipelekewa Yesu, akasema ya kwamba oh my God, huyu ni mwana wa Mungu, na mashtaka ambao mumeileta ndani yangu sio ya ukweli, nimewarudishia, mwende mkamfanye vile mungetaka. Wakati alirudishiwa taifa, taifa kazi yake ni kumwaga damu, watu wa binadamu ni kumwaga damu. Yesu akarudishiwa watu, walimfanya mateso, wakamweka kichwa taji ya miba, mikono yake wakapigilia misumari. Oh my God, alifanya yoyote kwa sababu yangu ili nikombolewe kutoka kwa dhambi. Bwana bebe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo alifanyiwa hayo yote, haikutosha, wakamdunga na mkuki ndani ya mbavu zake. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo alikuwa na uwezo wa kupinga yale mambo yote Lakini alikubali hawekwe taji la miiba, alikubali apigiliwe misumari, alikubali adungwe na mikuki, alikubali apewe divai ambayo ni chungu na akaumia. Bwana apewe sifa. Haikutosha, wakati aliumia namna hivyo, watu wa dunia ni wa dunia, walienda wakatengeneza msalaba mkubwa. Biblia inasema ya kwamba ako na maumivu ya mimba ndani ya kichwa chake, ako na maumivu ndani ya tumbo zake, ako na maumivu ya viboko aliyopigwa. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba zile viboko Yesu Kristo mwana wa Mungu alipigwa saba ndiyo ilivukusa magonjwa yetu. Bwana apewe sifa. Magonjwa yote kupitia vile viboko, magonjwa ya kansa haina nguvu, magonjwa ya nimonia haina nguvu, laana za kifo hazina nguvu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu akakubali hayo yote, apigiliwe msalabani, apepesa msalaba mzito. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba na kuna mtu mmoja alimkuta akiwa amebeba msalaba mzito, akamsaidia Simeoni, akamsaidia, akampelekea mahali alikuwa anaenda kusulubiwa. Bwana apewe sifa. So there is power through the blood of Jesus. Bwana apewe sifa. The power of resurrection. The power of resurrection. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu akavumilia hayo yote, akakubali kuwekwa mimba, akakubali kupigwa na msumari, akakubali kudungwa na mkuki, akakubali kutemewa mate, akakubali kupewa divai ambayo ni chungu ili nipatikane. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba haikutosha, walimpeleka kaburini pale kwa mti wakamsulubisha, wakampeleka kaburini, wakasema huyu hatawahi kutoka kwa kaburi. Natangaza mahali ulipo, lazima Roho Mtakatifu wa Mungu akuondoe katika kaburi, kama vile Yesu aliyetoka ndani ya kaburi katika jina la Yesu. Wakaweka jiwe kubwa pale kwa kaburi na wakaajiri askari. Leo nimekuja kwa barabara na Nissan ambazo ni matatu zinabeba. Wakifika mahali wanachukua wanakuta askari wanachukua hongo. Bwana apewe sifa. Kwa sababu gani? Pale kaburini, Bwana apewe sifa, walipatiwa pesa. Askari walipatiwa pesa ili waende waseme Yesu Kristo mwana wa Mungu hakufufuka. Bwana apewe sifa. Lakini kuna nguvu ambazo zimeshinda nguvu za binadamu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Yesu Kristo akakubali hayo yote. Askari wakaambiwa, enda mulinde ile kaburi. Hapo ndio corruption ilianza. Hapo ndio askari corruption ilianza. Wakaambiwa waseme Yesu Kristo mwana wa Mungu hakufufuka na hatawahi kufufuka. Akaambiwa linda ile kaburi, lindeni ile kaburi, Yesu Kristo mwana wa Mungu asifufuke. Wakaenda pale na AK47, maana ndiyo inajulikana ni silaha ambayo ni ya kulinda mahali popote kuna security. Nataka kuambia ya kwamba security sio AK47, security sio G3, Security sio karobosta. Bwana bebe sifa. Security sio ngurunet. Security ni damu ya Yesu Kristo ambaye ako na uwezo na mamlaka katika jina la Yesu. Bwana bebe sifa. Si tunajua bastora ni zile AK47, G3, karobosta na ngurunet. Bwana bebe sifa. Lakini kuna Mungu ambaye ako na uwezo na mamlaka na nguvu ya kulinda watu. Bwana bebe sifa. Wakaambiwa endeni mulinde ile kaburi, wakalinda ile kaburi. Oh my God, kumbe kuna Mungu mbinguni anaweza kutuma Roho wake Mtakatifu. Hata kama mnalinda mnaishiwa na nguvu. Bwana bebe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mungu mwenyewe akatuma Roho Mtakatifu wake katika kaburi. Wale askari walikuwa mahali pale, wakati nguvu zilikuja kama umeme na dunia yote ikatingizika. Bwana bebe sifa. Wale askari walikuwa pale wakasema ukweli, alikuwa mwana wa Mungu. Nami nimekuja kuambia ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Amebeba silaha zote, amebeba magonjwa yote, amebeba mambo yote katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa, lindeni ile kaburi asitoke mahali pale. Hawakujua kuna nguvu katika kaburi, hawakujua kuna nguvu katika Kristo mwana wa Mungu. Bwana abebe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alivuvuka, alivuvuka na uvuvuo mkubwa, na askari wote wakasema kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Bwana abebe sifa. That is why nimesimama siku ya leo kutangaza neema. Hakika Yesu hako na nguvu ya kulinda na kuonekana ndani ya maisha yetu, ndani ya Kenya nchi yetu, katika jina la Yesu. Bwana abebe sifa. Biblia inasema ya kwamba wakapelekewa ripoti, Yesu Kristo mwana wa Mungu amefufuka. Yule mkubwa alikuwa wakati ule akawaambia, mnaongea uongo, nitawapatia pesa, siri hazijawahi kupatianwa kutoka dunia iumbwe. Wakawekelewa pesa, wakaambiwa enda mtangaze, mulilala, Yesu Kristo mwili wake ukakuja ukaimbiwa na wanafunzi wake. Bwana apewe sifa. That is why unaona corruption ni mingi katika Kenya nchi yetu. Corruption ni mingi, ukienda kila mahali corruption ni mingi. Hata stima ukikatiwa stima, na ni stima tu, na ni mtu ambao atakuja akurudishie stima, anakuuliza nimekuja kurudisha, unataka namna gani? Uko na 200. Bwana apewe sifa, kwa sababu hongo ndiye imeongoza taifa letu. Bwana apewe sifa. Nakwambia ya kwamba waliambiwa mpatiwa pesa mingi sana, wakaambiwa msiseme amefufuka. Bwana apewe sifa. Mimi ni nani nisiseme amefufuka? Yesu Kristo hayuko katika kaburi. Wale wanaonisikia kutoka kwa Uvoro TV, niwaambie Yesu hayuko katika kaburi, amefufuka. Bwana apewe sifa. Na mahali alipo amekaa katika kiti cha baba yake cha enzi. Bwana apewe sifa, akingojea hukumu yako. Bwana apewe sifa. Mimi nasema ya kwamba Yesu Kristo akafufuka, naye Maria Magdalene wakaenda kwa kaburi kwenda kuona Yesu Kristo mwana wa Mungu ambao aliwekwa kwa kaburi. Wakati walifika pale, waliongozwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Niko na revelation kwako. Yale mambo unaona ni magumu, Kuna Roho Mtakatifu wa Mungu atakuongoza akuonyeshe njia. Bwana apewe sifa. Yale mambo unaona ni magumu, kuna Roho Mtakatifu wa Mungu atakuongoza akuonyeshe njia ndiyo ile. Niko na dakika 10 ya kuhubiri. Wacha nikwambie mpendwa, usiogope, maana Yesu Kristo mwana wa Mungu alikufa na akafufuka. That is why nimesimama ninatangaza injili ya msalaba. Bwana apewe sifa. Nakwambia mpendwa, umelindwa na damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu ambaye alikufa na akafufuka. Bwana apewe sifa. The power of resurrection. Wacha nikwambie kile kilitendeka wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu alifufuka. Biblia inasema ya kwamba wale askari walikuwa pale wote walianguka, pamoja na AK-47 zao, pamoja na G3 zao, pamoja na toruposta yao. Bwana apewe sifa. Na dunia yote ikajua kuna Mungu, kuna Yesu ambaye amefufuka. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba Mary Magdalene wakaambiwa mnatafuta Yesu, na akawekwa kwa kaburi. Walikuwa wameenda kutafuta mtu wa kuondoa jiwe. Najua huna mtu wa kuondoa jiwe ya magonjwa yako. Najua huna mtu wa kuondoa jiwe ndani ya ile kesi umewekelewa. Najua huna mtu wa kuondoa jiwe ndani ya yale mambo unapitia, lakini kuna Roho Mtakatifu wa Mungu anaondoa jiwe lile umewekelewa katika jina la Yesu. Wapendwa, kuna Mungu mbinguni anasikia kilio cha watakatifu wake katika jina la Yesu. Nikimalizia nataka kusema namna gani? Wakati Yesu alifufuka, alichukua mamlaka yote na nguvu zote za Shetani ili mimi mwenyewe nikombolewe kutoka kwa dhambi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizi hatuulizani setani na setani kitu. Sina deni na setani. Sina deni na setani. Kwa sababu gani? Mungu alichukua funguo na mamlaka na akanipatia nguvu ili mimi mwenyewe niweze kuendelea na kuomba na kusikiliza sauti ya Mungu katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba Roho Mtakatifu wa Mungu ndiye aliondoa jiwe. Hata wewe na kutumia malaika aondoe jiwe ndani ya baba yako, na kutumia malaika aondoe jiwe ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Nataka kuomba na wewe nikwambie mpendwa, kama vile Yesu alivyofufuka na wewe unakombolewa kutoka kwa dhambi. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Na ile kipimo waliokupima nao, na wao watapimwa vile vile. The measure that I used to measure you, hiyo kipimo ndio watapimwa naye. Bwana apewe sifa. Najua mambo ni mengi sana katika dunia hii, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye ako na uwezo na mamlaka. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu, katika ufufuo wako, najua ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ulikufa na ukawekwa kaburini.